Leo ni vita ya kisasi, Mbogomaji Ihefu dhidi ya Young Africans. Kila mnapotua Highland Estate pale ninyi huwa mnapasuka tu, lakini hivi sasa timu imehamia Singida na kuna watu wanasema imeshageuka kuwa mwembe wenu wa uani.
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno ya kusema ni mwembe wa uani, ila isipokuwa kwamba sisi tunakutana na Ihefu. Anayesema ni mwembe wa uani basi na yeye alete timu yake uwe mwembe wa uani. Anayesema mwembe wa uani alete timu yake ambayo kwamba haijafungwa na Yanga. Huyu sisi tuna kisasi naye. Sisi tuna kisasi na Ihefu, hatuna kisasi na kuhamia Singida. Sisi tuna kisasi na Ihefu kwamba nataka tujiulize kwamba zile goli mbili alizipataje. Ushaelewa? Kwa hiyo na maana unaposema kwamba mnasema mwembe wa uani si mwembe wa wapi, si hata akisema wa sebleni, sisi tunachotaka tumuulize Ihefu zile goli mbili kazipataje? Kwa nini kila baada ya mwaka anatuharibia sisi sherehe? Unbeaten katuvunjia yeye, msimu huu katuharibia yeye, kwa nini yawe ni Ihefu tu? Kwa hiyo sisi tunataka tumuulize. Kwanza mimi nasikitika kwamba kwa nini amehamia Singida, angebaki pale pale Highland. Alafu msimu huu ndo maana nikaongea toka mwanzo nikasema kwa huyu asishuke daraja kabla sijamwadhibu pale pale. Yaani huyu mechi hata kama yuko Singida, mechi ya Ihefu akibaki kwenye ligi kuu, mechi ya Ihefu arudi pale Highland, nikampigie pale alafu ndo arudi Singida.
Mchome, unahisi kwamba Yanga wana kisasi au wana vita ya kisasi ya kulipa kwa Ihefu?
Wana deserve. Yaani mechi ya leo ina deserve kuwa mechi ya kisasi. Kwa sababu gani? Unajua bwana Ihefu bwana, Ihefu ina mambo ya ajabu sana. Una mambo ya kiwaki. Yaani Yanga anaweza akafunga timu zote akifika kwa Ihefu. Unajua wale jamaa inaonekana kuna mitego fulani hivi wanajua jinsi ya kuitegua. Sasa vilabu vyetu vya Tanzania vinadharau. Visije kuwa vinadharau bana. Hawa Ihefu bana wana kitu. Kwa sababu gani? Mbona wakiwa kule wanashinda, wakija huku wanafungwa? Lakini hizi propaganda wanazojaribu kuziandaa sio propaganda za mpira, wanatuharibia ligi yetu. Unajua ligi yetu inatazamwa sasa hivi na nchi tofauti tofauti. Azam wamewekeza, nadhani vingamuzi vinauzwa hadi Kenya, Uganda, Msumbiji, Malawi, Rwanda, Burundi, watu wanatazama hii ligi.
Rwanda, Zambia,
Sasa na hizi interview tunazofanya na hizi media zenu hizi zinapasua unajua. Kuna watu hadi wako Marekani wanatutazama sisi. Tunavyoandaa hizi propaganda tunaishusha hadhi ligi yetu. Ushanisoma? Mpira ni dakika 90. Unaelewa vizuri? Na mpira sio mchezo wa chumbani.
Ni hadharani.
Ni hadharani, kila mmoja anaona. Wewe leo unaweza kumlaumu Namungo alifungwa 3. Shabiki wa Simba ukasema sawa, Namungo ni mwembe wa wani amepigwa 2 kipindi cha pili. Sisi kipindi cha pili tulipigwa 4. Mpira uliisha half time Simba na Yanga 1-1, au mimi nisikumbuki vizuri? Si niko sahihi?
Uko sahihi.
Kipindi cha pili tulikufa ngapi?
Goli 4.
4. Haya, yule Namungo kipindi cha pili amefungwa 2.
Amefungwa 3.
Amefungwa 2, ile mechi iliisha 3-1.
Zote zilifungwa kipindi cha pili.
Okay, yeye Namungo kipindi cha pili kafungwa goli 3. Wanaelewa? Wewe unatokaje kusema kwamba Namungo ni mwembe wa uani? Kwa sababu ya haya. Sasa haya, wewe uliyefungwa goli 4, wewe wa chumbani kabisa, mtu analala anachuma amelala. Yuko kitandani anachuma kwa sababu wewe umekufa 4. Sasa sikiliza. Huwezi kushindwa kumfunga Yanga. Wewe umeshindwa kumfunga Yanga ukategemea Ihefu akamfunge. Wewe una wachezaji unawalipa milioni 10, milioni 8, milioni 16. Unasajili wachezaji milioni 200, milioni sio 300, milioni 20, milioni 50. Wewe umeshindwa kumfunga Yanga. Wachezaji wanaoshindia uji huko mikoani unataka wakamfunga Yanga, si lawama hizo?
Inakuwa mtihani.
Ilikuwa hizi ni propaganda wanaziandaa. Msimu wa mwaka jana Yanga alikuwa anaelekea ubingwa hivi hivi. Wakaanzisha propaganda za kwamba engineer ananunua mechi, ananunua wachezaji wasifanye vizuri. Mashabiki wengi waliingizwa kwenye huo mfumo, wameingia. Msimu huu tena wameona kabisa hamna timu yenye uwezo wa kumzuia Yanga, wameanza kuja na propaganda za ufadhili. Mwanangu, timu zinahitaji hela. Wale wafadhili hawaendi kutoa msaada pale, wale wanatoa hela na wenyewe wanatangazwa. Na haya kwa mimi ninavyoifahamu ile kampuni tangu inakuja ni mfadhili wa Yanga, wala sio ya GSM. Unanielewa? Na Yanga naye amefadhiliwa na haya. Kama kipindi kile sisi tumefadhiliwa na SportPesa. Sasa unasemaje kwamba timu ikifungwa ni haya?
Ndio chanzo. Sisi tumepigwa 5. Haya ameifadhili Simba. Quality ya mchezo, quality ya usajili, quality ya wachezaji ndio inaamua matokeo. Hizi propaganda zinakuwa ni juhudi za watu wasiojiweza. Tuacheni kupotosha umma. Ligi yetu inatakiwa ipande, ifike hadi nafasi ya pili, ikiwezekana ishike hadi nafasi ya kwanza Afrika. Tunatengenezaje stori hizi kama hatuna elimu ya vitu? Turudi darasani.
Tupate elimu.
Tusiwe kama kina Adela.
Ndugu yangu William, umemsikiliza vizuri, wenyewe wanamuita Mchome Mapovu, na amezungumza vyema namna ambavyo anaitazama mechi ya leo na mitazamo ya watu dhidi ya kile ambacho wengine huambulia pindi wanapokutana na Young Africans. Kwako mchezo leo unautazama kwa jicho la namna gani? Yamesalia masaa machache kuelekea mchezo huo.
Kwanza naweza nikasema msiba huanza kwa mfiwa mwenyewe. Sisi wengine tunafata kama waombolezaji. Mechi ya Ihefu na Yanga African leo anachukulia ni vita ya ndugu. Vita ya ndugu, hata unapokuwa mfuga mifugo, unasema mbuzi wa Bwana Eli, nyasi ya Bwana Eli, shamba la Bwana Eli, pale kesi inakuwa hamna. Unajua mimi sina shida sana na wafadhili haya, hata kwa Simba anaweza kakaa begani, kwa sababu yule ni mfanyabiashara na anaweka tangazo lake. Kitu ambacho kinanitia mashaka, mfadhili wa Ihefu wa sasa hivi aliyoinunua ni mwanachama hai wa Yanga Sport Club. Watu ambao wako kwenye bodi inayounda Ihefu ya sasa hivi, wakina Abbas Tarimba, wakina Karume, wakina Mavunde, ni Yanga, wana kadi kabisa na wanachama hai wa Yanga. Mchome ni kondoo aliovaa ngozi ya binadamu. Anawavizia watu awaingize kwenye 18. Unajua Mchome ni msomi. Mchome ni msomi sana. Mchome mimi namchukulia ni kama mwanasiasa. Kwa hiyo anawachanganya changanya watu awaingize kwenye vita yake. Issue ya udhamini mimi siwezi nikaiongelea. Issue kubwa ambayo leo inatupa mashaka zaidi, tumemwona mtu ambaye yuko Yanga pale kindakindaki, hata kwenye Singida ameenda kuchagiza ili kusudi Ihefu leo aweze kuvuna alama. Mechi itakuwa ngumu sana tukiongea kwenye mpira. Ukiangalia Yanga amejikita pale kileleni, Ihefu ni nafasi ya 8 na pointi zake 23. Kwa hiyo inakuwa ni wakati mgumu sana kwenda kumfunga Yanga hasa kwenye kiwanja kizuri hicho. Ila kwenye mpira tusimalize 90%. Kuna maajabu ya mpira hutokea. Tunaweza tukayaona maajabu mengine leo yakatokea hapa kama maajabu yaliyotokea Highland Estate. Ila leo naona ni vita ya kumbe familia. Kwamba kumbe familia.
Mimi sikiliza ndugu yangu. Mimi kwenye hilo ngoja nijazie neno. Unajua ameongea kitu cha msingi kwa uchache tu.
Kwa uchache Mchome, kwa uchache.
Ameongea kitu cha msingi sana ndugu yangu. Unajua huyu, sikiliza.
Mmemfanya mzee wa mashuka apoe.
Huyu hapa kwanza ameanza kutembea na mimi ameanza kuwa na akili. Ushaelewa? Huwezi kutembea na mimi afu kawa mjinga mjinga.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kitu hakiwezekani, wewe unajua vitu. Ushaelewa? Jamani sikilizeni. Kwanza mimi niwapongeze matajiri ambao wana kadi za wanachama kuendelea kufadhili timu tofauti tofauti.
Mchome, nakuwa na swali moja na wewe la mwisho.
Ushaelewa? Kwa sababu gani? Wale jamaa wanasababisha ligi kuwa na timu nyingi strong. Unajua huwezi kuwa timu bora kama una hela. Huwezi kupata wachezaji wazuri, huwezi kupata makocha wazuri. Kwa hiyo hicho wanachokifanya hao wafadhili kwenda kufadhili na vilabu vingine ni kuifanya ligi yetu kuwa strong. Niwapongeze. Kama kuna hao wanachama wanaowasema wa sio Bastalimba, akina Mwigulu Nchemba, Mwigulu Nchemba mzee wangu, samani kukutaja kwenye interview, ni kiongozi.
Mavunde,
Mwigulu, nakuomba mzee wangu, kama kuna vifungu vinaruhusu nyie matajiri kwenda kuifadhili na timu yangu, naombeni mje.
timu yako ipi?
Simba nini babu? Tulia nikupe mawe hapa. Naongea na matajiri, tulia.
Anaongea na matajiri.
Kama inawezekana. Sikia, mpira ni biashara.
Sawa.
Tuache kusajili wachezaji kutoka Zambia.
Mchome, una kadi ya wanachama?
Nisikilize, na kadi inaitwa wapi? Wewe unayo?
Mimi sina. Ila mimi ni mwanachama hai.
Ngoja nipe wewe. Ameingia kwenye wewe, kadi ya wanachama unayo una?
Naenda kuchukua mwaka huu.
Wapi?
Wapi?
Makao makuu.
Wanatoa?
Mwaka huu wanatoa sasa hizi.
Jamani sikilizeni, na mimi nitaenda. Ila naamini.
Utaenda Mchome?
Kwa nini siende? Sikiliza nikwambie. Huyu hapa kigezo alichonacho, sikiliza, kigezo alichonacho cha kujiita mwana Simba, hata mimi ninacho.
Mr. VAR.
Muulize ni kigezo gani anatumia.
Mavazi, simuone nimependeza hivi skafu na jezi.
Sasa kwani mimi sijavaa jezi? Kwa Sunderland, Sunderland the only one, na ananijua yule mzee.
Unaenda jezi zako unanunulia wapi? Mimi nanunulia.
Nisikilize nikwambie. Kigezo unachotumia kuwa mwanachama au mshabiki, mimi mwenyewe ninacho.
Una kadi, sina kadi, kaa kimya niendelee.
Kwa sisi ni wanachama hai.
Hai gani una kadi wewe?
Hai, huyu sio wewe.
Wewe unayo.
Mimi sina.
Sio mwanachama hai.
Lakini kadi zinatolewa.
Bana, baada ya dakika 90 tutaendeleza huu mdahalo. Baada ya dakika 90 tutaendeleza huu mdahalo.
Wewe unakuwa mwanachama una kadi. Na ni watu wengi ambao mashabiki wa Simba hawana kadi.
Wewe kadi unayo mzee wa mashuka. Hebu tuoneshe kadi.
Dudu, hem tuonyeshe tufunge mjadala, tuonyeshe tufunge mjadala.
Mimi mwanachama hai na imelipiwa
Wajue kabisa wewe
Kadi yako.
kadi.
hauzungumzi tu.
Yani kwa sababu unapokuwa unaongea usiongee
Picha ya Dudu hii hapa, Saidi Kapacha.
Basi
alafu sasa kwamba daima mbele nyuma mwiko.
nyuma mwiko.
Kwa hiyo na maana sasa kama wewe ni mwanachama hai wa Simba Sports Club uonyeshe kadi yako, kwa sababu namsikiza Kisugu anataja namba tu, si namba namba namba.
Basi tutamuona.
Toa kadi.
Niwaambie, nimalizie kitu kimoja. Sikiliza.
Yeye anataja namba 60 ngapi 60 ngapi, atoe kadi.
Mpaka sasa hivi kuna tofauti ya klabu ya mpira ambayo inaendeshwa kisasa na kuna klabu ya mpira inaendeshwa kipropaganda.
Ndio. Ni ipi hiyo Mchome?
Mimi nimemaliza.